Watching the GSA TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ. You are watching the GSA TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ.
Pigie Yesu makofi, mtumishi wa Bwana. Amen, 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 amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niconnectie Bluetooth. Connect. Wale tuko huku tusonge huku, hapa kuna nafasi nyingi sana. Sio umati wenye huo una
Zingatia mwanangu, zingatia maelekezo mwanangu. Baadaye nitakuja kukuchapa. Akuchana. Siku zote tatu.
Inua tu mikono yako, zungumza na Bwana kwa dakika 2. Zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana. Muumba wa mbingu na nchi yuko hapa. Mtenda miujiza yuko hapa. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Umeniruhusu kuwa hapa siku ya leo. Ilipofika siku ya ile, Yesu ulienda kwa nyumba ya kina Lazaro, ukauliza amewekwa wapi? Kuna mahali hawa watu wamewekwa. Leo tunatangaza wanatoka. Kuna mahali hawa watu wamewekwa. Leo tunatangaza wanatoka. Akaita kwa sauti kuu, akasema, "Lazaro, toka! Lazaro, toka!" Nimekuja kuita watu, ninaita watu watoke, watoke, watoke. Inua mikono yako juu. Ibada leo kuwa serious sana. Ibada leo kuwa serious sana. Inua mikono juu kabisa. Utatumia sana sauti yako, utatumia kinywa chako sana leo, utatumia mikono yako sana leo. Inua mikono juu kabisa. Sema, "E Bwana Yesu." Naweza sema kwa nguvu zaidi hapo. Sema, "E Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya leo, mahali popote nimewekwa, ninatoka." Sema kwa nguvu zako zote, mahali popote nimewekwa, ninatoka katika jina la Yesu. Sema tena, mahali popote Nimewekwa, ninatoka katika jina la Yesu. Funga macho yako tu. Yesu akaingia kwa nyumba ya kina Lazaro siku ya nne. Hakuenda siku ya kwanza, hakuenda siku ya pili, na hakuenda siku ya tatu, lakini siku ya nne akasema, twende tukamwamshe Lazaro, maana amelala.
Bado nakula.
Kuna watu walifikiri kwamba umeisha, lakini kumbe ulikuwa tu umelala. Kuna watu walifikiri biashara yako imeisha, lakini kumbe ilikuwa tu imelala. Kuna watu walifikiri ndoa yako imeisha, lakini kumbe ilikuwa tu imelala. Nimekuja kinabii nitabiri juu ya maisha yako. Prophetically natangaza ya kwamba haukuwa umeisha, haukuwa umekufa. Yesu akasema, twendeni tumwamshe Lazaro. Mateso na tabiri kama mimi ni nabii, leo hii lazima utatoka walipokuweka. Narudia tena, kama mimi ni nabii, leo hii utatoka mahali wamekuweka. Narudia tena, utatoka mahali wamekuweka. Narudia tena, utatoka mahali wamekuweka. Mambo ya kinabii vile utapokea ndivyo utaenda nayo. Mambo ya kinabii hayahitaji mambo mengi, yanahitaji utayari, hayahitaji kuwa boss, hayahitaji kujiona umefika. So vile utafungua moyo wako ndio utapokea. Katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, popote walikuweka unatoka. Hata kama ni mtu alikuoa akakuacha, utatoka hapo wamekuweka. Hata kama ni mtu alikuajiri akakufuta kazi na akakutuma na kisirani, utatoka mahali wamekuweka. Hata kama ni mchungaji alikuweka mahali, utatoka mahali hapo. Ninatabiri katika jina la Yesu. Ninatabiri macho yangu ikiwa yanaona ya kwamba hapo amekuweka utatoka katika jina la Yesu. Miamba iliyokushikilia inapasuka, alafu unatoka ukiwa mjasiri. Halo, fungua macho niangalie sasa. Fungua macho, usifunge macho. Mikono yako unaweza itumia baada ya kupiga makofi. Mdomo wako utautumia kuongea leo. Sema amina. Simama. Wale wamekaa chini wasimame. Halo, leo tunahubiri na wewe dakika chache, unaenda nyumbani mapema, tunakutana hapa mapema kesho. Sema amina. Leo nimekuja kutoa watu mahali wamewekwa. Angalia jirani yako, mwambie jirani. Si umuongeleshe kama unamaanisha, mwambie jirani. Mwambie jirani. Hata kuna mtu akusalimie jirani yake, msalimie, mwambie jirani. Mwambie jirani, unatoka, unatoka mahali wamekuweka, unatoka mahali wamekuweka. Mwambie tena, unatoka. Hebu ongea kama nabii, mwambie unatoka mahali wamekuweka. Kuna watu wamewekwa na babu yake, mwingine amewekwa na bibi, kule kwetu anaitwa nyanya. Leo unatoka. Umemwambia? Sijasikia. Wapi? Amewekwa wapi? Ukiangalia hivyo unamwona amewekwa wapi? Mume wako yuko wapi? Yuko Zanzibar. Unafanya nini hapa? Nakuuliza tena, unafanya nini hapa? Ulikubali. Utamfuata ama atakufuata?
Sema unatoka. Hii mambo ya unabii hainanga haraka. Pole pole tunaenda na wewe. Usilie. Hivyo ndio imeisha. Atakufuata katika jina la Yesu. Huyo atakufuata. Namuita kutoka Zanzibar. Namuita kutoka Zanzibar. Nasema namuita kutoka Zanzibar. Kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Adui wa maisha yangu anaondoka. Adui wa maisha yangu aliyeshikilia baraka zangu anaondoka katika jina la Yesu. Sema Vashti lazima ondoke, Esta ingie. Natabiri juu yako leo ya kwamba wataondoka wanaoshikilia nafasi yako, wataondoka waliokuibia mume, wataondoka waliokamata kazi ya mikono yako. Kama unaamini, pigia Yesu makofi. Unajua Biblia inasema amemeza mali na yeye ataitapika. Na mimi natabiri aliyemeza cha kwako atakitapika. Tena Biblia inaendelea inasema atampiga kwenye tumbo mpaka atapike. Mchawi yoyote aliyeshikilia maisha yako anapigwa, anatapika, anapigwa, anatapika, anapigwa, anatapika, anapigwa, anatapika, anapigwa, anatapika biashara yako, anapigwa, anatapika kazi. Nasema atapigwa. Natabiri leo, yoyote aliyekufunga apigwe. Sema apigwe, sema tena apigwe. Eh? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Amefanya nini? Ameshikilia wapi? Nikiangalia katika ulimwengu wa roho, huyu dada unapomwona mchungaji huyu ako na neema ya kuhubiri sana Injili. Eh? Unapenda sana kuhubiri kile unachokijua, pale unahubiri kitu hujui. Nakuuliza tena, kwani unahubiri kitu hujui? Eh, unahubiri unachokijua. Hata mimi nahubiri kile ninachokijua. Utatumika ama utaki ama nikuache? Uko tayari? Sio na watu, na Mungu. Kutumiwa na Mungu kuanzia saa hii, dakika hii, Mungu akutumie. Naangalia kwenye ulimwengu wa roho, naona anapewa neema kubwa sana, inaitwa apostolic anointing. Mimi sikujui sana, lakini ndani ya apostolic kutakuwapa na uinjilisti, kutakuwanga na unabii. Lakini hata sasa hivi ukijaribu unang'ang'ana sana kutumika, lakini Mungu ameniambia nikwambie, kibali kimeshapeana. Favor. Mama, kesi yako imeisha, usijali, watoto wako wamefunguliwa. Wako na miaka 21, lakini roho ya kuonewa iko juu yako na haijaanza sasa hivi. Hata shuleni kuonewa, mtaani kuonewa, nyumbani kuonewa, yaani hii roho inakufuata kila mahali unakanyaga.
mwili ama ya kiroho? Ya mwili inakufuata leo, inaondoka. Patia mtu hai tano ya juu, mwambie tunaenda. Ah, wewe hujaelewa. Mwambie tunaondoka, mwambie tunaondoka. Hivi nakwambia unaondoka, mwingine ndivi atasafiri. Yaani prophet anatoa vitu rohoni anavileta kwenye mwili. Kuanzia leo hautaonewa tena. Unisikia? Hautaonewa, hautaonewa. Mungu anaenda kukupa kibali kikubwa sana. Esta akapata kibali machoni pa mfalme. Naona ukipata kibali. Ilipofika awamu ya Esta, maandiko anasema alipata kibali. Naona kibali kinakuja juu yako. Kinachosababisha uonewe ni kwa sababu umezibeba baraka za familia yenu. Ndio maana shetani amekuwekea roho fulani. Kule Kenya tunaita roho ya mavi. Yaani ukiwekewa roho ya mavi, mchungaji, kila mtu anakuonea, anakureject, anakukataa kila mtu, na hiyo ndio roho uko nayo. Sasa leo tunaifuta katika jina la Yesu. Yaani mtu akikuangalia hivi anakuchukia bila sababu. Mungu atakutengeneza mpaka siku nyingine nikirudi hatutajua kama ni wewe. Yaani Mungu anaweza tengeneza mtu kwa muda mfupi sana, huyu anaenda kutengenezwa, lakini Mungu anatamani umtumikie, anza kumtumikia. Sikiliza, Mungu amekupea neema ya kuomba, lakini ukiomba ndipo vita vyako vinaongezeka. Ni ukweli ama ni uongo? Eh? Yaani mimi nikiongea na wakati natabiri, mnakuwa mnajibu haraka haraka ndio nielewe. Ni ama naweza amua nihame niende kwa mwingine. Maana mimi nakuona vizuri sana. Ukipanga kufunga ndio vita vimekuwa vikubwa, vinakuwa vizito. Yaani wewe ni kwa sababu ya kile kitu umebeba, ndio maana shetani amekuwekea sura ingine. Sasa unaona hata faida ya nini sasa kwenda kanisani, faida ya nini kutumikia Mungu? Mpaka umefika mahali naona unakata tamaa. Leo hii ninatangaza katika jina la Yesu, huyu dada hapo hapa nimemlocate leo, ataomba mpaka huu mji wote utajua kuna mtu huwa anaomba hapo. Umesikia vile nimesema? Haya mafuta nayaachilia juu yako sahihi, usiyachukulie kikawaida, yafanyie kazi. Kaa karibu na mchungaji wako huyu hapa umeletewa. Kaa karibu na yeye, atakulea, atakusaidia, atakuinua. Usisikie mtu yeyote atakayekuvunja moyo. Utainuka sana kwa muda mfupi. Hesabu mwezi wa kwanza tunaanza mpaka mwezi wa sita. Wakati utakuwa unavuka mwaka huu, hautakuwa yule mtu uko sasa. Miezi ngapi? 6. Haukosi ibada. Miezi 6 haukosi nini? Ibada. Tafuta angalau siku yako moja kwa wiki uwe unaomba na kufunga, na kuambia miezi 6 utakuwa unakumbuka. Nimesikia sauti ya Bwana imeniambia unapofanya hivyo ndivyo atakuongezea neema ingine, lakini ameniambia sahi ameshafungulisha mlango kwako, mlango kwako upo wazi. Ukiomba mbingu itakuwa inafunguka. Kuna watu huchaguliwa kila mahali na Na wanawekwa hapo na wanapewa sauti ambao watasimama na mtumishi wa Mungu. Wewe umeshachaguliwa, pokea neema. Natabiri juu yako, popote utakanyaga kuanzia leo, Mungu akupe kibali. Natabiri mara ya pili, Mungu akupe kibali. Natabiri mara ya tatu, Mungu akupe kibali. Inua mkono juu, sema napokea kibali. Sema mara nyingine, napokea kibali. Sema mara nyingine, napokea kibali. Unataka kazi gani? Kazi gani unataka? Eh? Na sasa unafanya nini? Unajitolea, unataka kuajiriwa, una uhakika? Eh? Pokea, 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 uajiriwe serikalini. Pokea kwa jina la Yesu na kuunganisha na mafuta haya, uajiriwe serikalini, uajiriwe serikalini. Receive now. Kuna watu wako hapa, ulizaa na mtu na hata unang'ang'ana asomeshe mtoto na hataki. Mimi nakwambia, mimi naitwa Jicho la Tai. Utashangaa vile watoto wako watalipiwa karo ya shule. Oh, yeah. Maneno ambayo nayatoa kwa kinywa changu huwa hayaanguki chini, nikishatoa basi yanaanza kazi. Niko na malaika ninayetembea naye, nikishaamrisha anaanza kufanya kazi. Mimi nimekwambia hakuna neno linatoka kwa hiki kinywa bure. Nabii ni jicho la Mungu, na mimi naitwa Jicho la Tai. Tai ni mnyama anayeona mbali, ndio maana tai, jicho la tai, ndio maana naweza kukuona hata kama umefichwa makaburini. Na mimi leo natabiri, hautateseka wewe, hautalia tena. Nasema hautalia kwa jina la Yesu. Kuna watoto wangapi? Yesu amesikia kilio chako. Yesu amesikia nini? Unashiriki hapa? Eh? Miezi mingapi? Una mwaka mmoja tangu uje hapa. Umeona Mungu hapa akifanya nini? Amekutendea nini? Eh? Au kutenda huku? Sawa, kutendea. Kaa hapa. Sawa. Mungu anafanya kitu kingine katika ulimwengu wa huyu mama ako hapa, ako na neema ya kinabii iko ndani, lakini sio rahisi ukaiona kama una macho ya kiroho. Uko na kazi Mungu amekupea, uko na neema ya kinabii.
Neema ya kinabii. Naona watu wengi wanakuja kwa msaada kwako baada ya leo. Hawa watu wote watakaokuja kwako walete kanisani. Nimerudia tena, wako watu wengi wanakuja kwako, wanapokuja walete kanisani. Nikiwa pale, Roho Bwana ameniambia kuna kitu ameweka ndani yako. Sasa mimi sikuwa nakuja kukuuliza kama Mungu amekutendea ama hajakutendea. Sauti nimeisikia kwa Bwana imesema ya kwamba wewe ni mtumishi, utatembea na neema ya kinabii. Akaniambia nikwambie maombi yako ameshasikia yote. Narudia tena, ameshasikia yote, lakini tunapozungumza kuna kilio kikubwa sana kinachokutesa ndani ya roho yako. Nisikilize, Mungu ameshatenda. Mume wako yuko wapi? Amesafiri, amesafiri. Mimi nakwambia leo ndoa yako inabadilika. Nimerudia tena, leo hii nimesimama mbele yako, ndoa yako inabadilika. Msingi wa huduma iko ndani yako ni ndoa. Ndoa yako itakuwa na amani kubwa, na mume wako akirudi mwambie, kuna nabii alitoka Kenya na aliniambia tutahubiri Injili.
Ninakununulia. Bibi.
Nimerudia tena, akirudi mwambie kuna nabii amesema tutahubiri Injili. Hesabu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kuna mlipuko unaenda kushuka hapa. Kama tu utakuwa mwaminifu, kuna mlipuko mkubwa, utakuwa mhubiri mkubwa. Pastor, umekuja hapa, utashangaa vile utafungua makanisa. Hawa ndio watu Mungu anatafuta. Nimesikia sauti kwa Bwana, nimesikia sauti kwa Bwana, nimesikia sauti kwa Bwana. Na kuna watu wanamwambianga wewe ni kama ni mtumishi, wewe ni kama ni mhubiri, wewe ni kama mtumishi, tuombee, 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 tuombee. Kuna kitu iko hapa ndani. Nimewambia navitoa rohoni na vileta kwenye asili. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Funguliwa macho, muone Yesu kwa macho yako sasa. Muone, muone kwa macho yako, muone kwa macho yako, muone kwa macho yako, muone kwa macho yako. Receive now, receive now, receive now, receive now. Hata uhitaji mkono wangu. Receive now, receive now, receive now. Wacha. Inua mikono yako juu, funga macho yako, pokea neema hii. Huyo ni mwingine. Matatizo unayopitia Mungu ameshaona, Mungu ameshaona.
Anaiponya boma yako. Naisikia sauti ikisema boma imepona. Pokea, pokea. Natuma malaika hapo sahihi, namtuma malaika hapo, namtuma malaika hapo. Ndio huyo anakuja, ndio huyo ameshafika. Unajazwa na nguvu isiyo ya kawaida. Hautakuwa mwanamke wa mateso, wewe sio wa kuteseka tena. Pokea in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu unabadilishiwa maisha, unabadilishiwa maisha. Alama ya kwanza kubadilishiwa maisha ni ya kwamba nguvu zenyewe za Roho Mtakatifu zinaongezeka mara saba, zinaongezeka, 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 zinaongezeka. Hiyo mikono nimeachilia nguvu ya Bwana, nimeachilia nguvu ya Bwana. Mahali ulipokanyagia pageuke kuwa moto, pageuke kuwa moto sasa, pageuke kuwa moto sasa, pageuke kuwa moto sasa, pageuke kuwa moto sasa, pageuke kuwa moto sasa. Pokea neema. Moja, mbili, tatu. Yes, receive, receive it. Pokea, pokea hiyo neema in the name of Jesus. Huyu anapopokea, kuna mama yuko hapa anateseka. Mama, mateso yako yanafika mwisho. Unanielewa? Mateso yako yanafika mwisho, mateso yako yanafika mwisho. Nasikia Roho Bwana akiniambia neema inayofanya kazi kwa hii madhabahu leo hii imepona na itakutendea kazi. Neema, neema, boma yako inaokoka, boma yako inafunguliwa, boma yako inaokoka leo, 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 boma yako inaokoka, boma yako inapona. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mara ya tatu in Jesus name, imepona. Ukilala usiku unaona nini? Yesu Bwana. Eh? Eh? Kama ni jengo
Kama watu wako wengi,
wanafanya nini?
Na mwingine anaandika kama kuna siku niliota niko na dada yangu akawa ananiambia tukafanya kazi nyumbani kwa na mimi akaniambia hapana, kwa mbele nikamwona mama sasa yeye amenipiga akawa anamfuata.
Mama yako wako wapi? Eh? Ameshafariki. Nikiwa pale niliona roho ya mauti, nikiwa pale mbele kabisa niliona roho ya mauti, roho ya mauti. Kila mtu inua mikono yako, huwezi choka kusimama. Mimi mwenyewe nimesimama. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ndio hiyo roho ya mauti. Wewe mtendakazi kwa makini, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti iliyokuwepo kwa mama yako ndio hiyo inakufuata mpaka anakujia kwa ndoto na unataka kumfuata. Ehe, ehe, moto ni huo. The mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Wewe roho ya mauti, piga kelele ukiondoka, piga kelele ukiondoka, kwa jina la Yesu, piga kelele ukiondoka. Roho ya mauti, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga nduru ukienda, piga kelele ukienda, haraka, piga kelele yako juu. Kama ulipangiwa kufa leo jioni hufa. Kama ulipangiwa kufa na bodaboda utakufa na bodaboda. Kama ulipangiwa kufa na bajaji utakufa na bajaji. Mtu aliye na roho ya mauti anaweza simama tu kwa barabara na akagongwa na pikipiki na ako tu kwa barabara. Piga hiyo kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Zungumza kwa kinywa chako, sema nakataa roho ya mauti. Sema kwa nguvu, nakataa roho ya mauti. Sema kwa uchungu wako wote, nakataa roho ya mauti. Katika kachi. Tuongee maneno machache.
Kitabu gani? Marko 8. Marko 8, mtu alisomea 23. 23. Nimeona viti imeacha tupu katikati na mliambiwa tu msiache viti, sasa ndio naziona vizuri. Mlishindwa kusonga mbele. Hizo viti zibaki tupu. Mister, punguza hai. Unajua hai? Unaona hai mahali iko? Punguza hai kule. Hai.
Kitabu cha Marko 8 mstari wa 23.
23.
Maandiko yanasema, akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji,
akamchukua nje ya kijiji.
Akamtemea mate ya macho,
Akamtemea mate ya macho,
akamwekea mikono yake,
akamwekea mikono yake,
Kanichana.
akamuuliza, waona
akamuuliza,
Sasa naambia aonekani, inabidi aonekane.
nini?
waona nini?
Ngoja yeye mwenyewe atapenda.
Endelea.
Akatazama juu akasema,
Sasa ngoja akaje.
Akatazama juu akasema,
naona watu kama miti inakwenda.
naona watu kama miti inakwenda.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
Sasa amevaa juba.
Akaweka mikono yake juu ya macho ya mtu huyu,
Amevaa juba.
naye akatazama sana,
Yake nayo kwa ajili picha.
naye akatazama sana, akawa mzima,
akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
akaona vyote waziwazi. Endelea.
Akampeleka nyumbani kwake
Akampeleka nyumbani kwake, akisemaje?
akisema, hata kijijini usiingie.
Hata kijijini usiingie. Huyo ni nani? Yesu alikutana na mtu, na huyu mtu alikuwa ni kipofu, haoni. Akamchukua mtu akamtoa alipokuwa kijijini, akamtoa kijijini, akaenda akatema mate, akatengeneza tope, akamweka kwenye macho tope, akamuuliza, unaona? Akamwambia sioni. Yaani hivi mimi nikitengeneza matope alafu nikuweke macho utaona nini? Huu ujumbe naweza kuhubiri wiki nzima. Baada siku nyingine naweza kuhubiri kuhusu matope. Wacha nikuhubiri kuhusu matope. Tunahubiri kuhusu kitu kingine. Akafanya tena mara pili, akamuuliza, unaona? Akasema, naona vizuri sasa. Kipofu akaanza kuona, akaupokea muujiza. Kuna muujiza unaweza upata kwenu, lakini kuna muujiza huwezi kupata kwenu kijijini mpaka utoke kijijini. Point number one. Andika. Yaani mimi nahubiri hivyo na hivyo, unafaa kuwe na kalamu na kitabu andike.
Kanisa letu tunaomba kufika hii yani yapotee.
Kijijini ni wapi?
Zile taa unajua mbovu sana. Yaani
Kijijini ni mkoani ulipozaliwa, na kila mtu ako na kwao.
light Napata hamna.
Hata kama ulizaliwa hapa, lakini uko na kwenu. Kila mtu ako na kwao. Wewe ni mtu wa Mbeya, tena wewe ni Nyakyusa.
Wewe ni mtu wa Dodoma, wewe ni mtu wa Tabora, wewe ni mtu wa Kigoma.
Nyamwezi.
Kila mtu ako hapo ako na kwao.
Umeona?
Kijijini ndipo watu wanakudharau kuliko hata mjini. Mjini unaweza jifanya wewe ni, lakini kijijini utatuambia nini? Aka kamtoto hapa, sio ulizaliwa juzi hapa Kigoma, nani amjui?
Hivi mchungaji hamjamwambia kama kuna mazoezi ya kweli kweli?
Au unajua kijijini. Unaweza hubiri kila mahali, lakini ili uhubiri kwenu mahali ulizaliwa kijijini, nategemea mkono wako.
Hamjamwambia kama kuna mazoezi ya kweli? Au mwenyekiti mwenyewe ndio hivyo hivyo. Mwenyekiti mwenyewe si baba.
Nakwambia,
Sasa anasema mtu wa protocol.
ukiona mtu anahubiri kwao kijijini na ameenda kanisa na ile ni kubwa, jiulize yeye kwao.
Protocol hana au amejisahau. Nimesahau kumwambia. Mimi simu yake sipo on 24/7.
Ni mahali wazee wanakuambia kaka toto kamtu gani? Kijijini ndipo wanapokuita na jina lingine lenye sisi hatujui.
Yaani angejua hapendi umchukulie mbali.
Hapo unajiita John, huko anajua hiyo jina lingine.
Hivi sina anavyopenda. Sawa. Yaani mwisho.
Yale majina mnatuambia hapa Dar es Salaam haya sio hayo mnaitwa huko.
Ndio hivyo unaizoom unaivuta unaiedit vizuri inakaa vizuri.
Na mchawi wa kijijini anakujua kuliko mchawi wa mjini.
Lakini akija kuichukua
Anakujua na anakujua tangu kuzaliwa kwako. Na kijijini ndipo wengine mmezaliwa na hata kipofu kilisikiwa. Wacha kujifanya hapa kama hujaanguka kutoka mbinguni. Wewe au kutoka tu mbinguni ukaanguka uko na baba na uko na mama yako.
ni vipi?
Kuna ukombozi huwezi kupata kama hujui baba yako ni wa kijiji kipi na mama yako ni wa kijiji kipi. Lazima ujue, hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, lazima ujue wewe ni wa wapi.
Vipi?
Ezekieli 16:1.
Wewe kijiji vipi?
Soma hiyo alafu tungoje turudi hapa kijiji.
Tulia, tulia. Usimvute, hapendi hivyo.
Ezekieli 16:1.
Sio kuchoka, hataki hivyo.
Lazima ujue wewe ni Mtanzania na uko na kijiji cha kwenu, mahali babako ametoka na mamako.
Hataki hivyo, hataki anataka mzima mzima, hataki umvute. Eh, ndo anataka hivi.
Uko Dar es Salaam, lakini ujue babako kuna mahali ametoka na mama yako kuna mahali ametoka.
Lakini kwa nini sielewi? Ndio maana naambia mvute afu ukae sehemu moja utulie.
Unaweza utamaanisha changamoto.
Biblia inasema Ezekieli 16 mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi,
Inasemaje? Mwanadamu, endelea. Hata Bwana Mungu aliwaambia Yerusalemu.
auambie hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Wewe ni Mtanzania, hatufanani, hata utaje nini hatuwezi fanana. Mimi nikienda kwa duka nasema nipe vocha, wewe utasema naomba vocha. Halo? Hatuwezi fanana. Yaani wewe ukiona nimeongea hivyo unasema huyu jamaa huyu
Pita.
Yaani nikisema naomba najiuliza maswali. Mwanamke wa Kitanzania lazima Mkenya amke. Kama mwanamke anakuwekea maji, wewe maji yako huko, nenda ukaoge. Akubembeleze eti tafadhali sijui nini. Kwanza ujue wewe ni Mtanzania, unaingia kijijini. Endelea.
Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako
Mwamori ndiye alikuwa baba yako. Ujue baba yako ni nani?
na mama yako alikuwa Mhiti.
Lazima tumemalizia hivi. Hebu tuendelee kidogo hapo tusikie na siku ile.
Niendelee.
Endelea kidogo.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako,
Na ujue habari ya kuzaliwa, ulipozaliwa, ulizaliwa aje? Ulizaliwa vipi? Wengine mama zetu walichukiwa wakiwa na ujauzito na wajomba. Kwanza wale wamezaliwa nje ya ndoa. Unachukiwa sana. Mwanamke ako na ujauzito, tayari umeshaanza kulaaniwa ukiwa ndani ya tumbo.
Siku ile uliozaliwa
Na siku ile uliyozaliwa,
kitovu chako hakikukatwa.
ndio hiyo nilikuwa hapo naongea kijijini. Achia tu hapo, kaa, nitakuja kupiga hiyo siku nyingine. Siku ile uliyozaliwa, maana ujue huko kijijini wanakufahamu, na kitovu chako kikikatwa huwa kinazikwa. Kinazikwa wapi? Kwenye mgomba kinazikwa, sawa? Chini ya mgomba kuna nini? Lazima kuwe na mchanga. Hakuwezi kuwa na mgomba kama hakuna mchanga. Mchanga wa wapi? Kijijini kwenu, nyumbani huko ndiko unatokea. Wewe ni mtu wa Bukoba, sasa wewe huko ndio kwenu huko. Wakikuita wazee, wakikuita asubuhi na umeolewa, utachukua mizigo yako. Kuna watu wanaweza toka Dar es Salaam kwa miguu, kwa miguu mpaka Tabora. Ukishaitwa hujui vile unabeba mizigo yako. Wazee wa kijijini wakikuita, utaiacha hiyo kazi unaifanya. Naongea kuhusu uchawi wa kijijini. Yesu anatoa mtu kijijini, anamtoa nje kwanza. Wewe ujiulize hiyo swali, kwa nini anamtoa? Maana kijijini, uchawi wa kijijini si wa mchezo. Umenisikia? Ushawahi mtu anatoka mjini Dar es Salaam, pastor anatoka mjini Dar es Salaam anaenda kwao kijijini. Akitoka kijijini akirudi, alikuwa na kazi imeisha. Wangapi wameona? Hujaiona? Yaani mtu ameenda nyumbani ako na kazi, mwingine ako na ndoa. Akisharudi ni vita kati ya mume na nani? Na wale mabibi wa nyumbani wanakuambia soda yangu ya Dar es Salaam, mkate wangu wa Dar es Salaam. Na wewe bwana huna akili vizuri, unatoa wallet na unampa 10,000. 10,000 hiyo anaitengeneza. Ukirudi nini? Ukirudi Dar es Salaam, kazi imeisha, ndoa imeisha. Kwanza wachawi wa kijijini wanaandika majina, wanaandika majina. Niliwahi kamata moja, ameandika majina ya watu watakaofariki mwaka huu, nani atakufa mwezi fulani, nani atakufa mwezi fulani. Wanafanya maagano na wanakufanyia kile tulisema jana, ibada. Sasa wakati unaenda kijijini, wanataka sana wajue wewe unaitwa nani na wewe ni mtoto wa nani. Na hata wengine wanakuwa kanisani, wako kanisani kwanza ni wazee bana, hata wanaimba mtoto wetu karibu. Na ndio maana mimi ni mjeuri, yaani mimi ni mjeuri nature. Hata fanya nini ujue tu huyu basi mjeuri. Ujeuri wangu mchungaji uliletwa kwa sababu mimi niliishi bila mtu yote kunisaidia. Nilipofukuzwa na mama yangu sikuona mtu yote wa familia yetu. Kwa hivyo mimi ukija kwangu niambie nataka mkate wa Mombasa, na kuambia uko pale nyumbani. Nilisikia vizuri. Na ukisikia nimeenda kijijini kwetu, siendi kusalimia, mimi wanajua. Nikienda kijijini utaangalia tangazo limewekwa, nimewafuata kijijini kuwaua wachawi. Hivyo hebu jaribu kunifuatilia kidogo, uangalie pale kumeandikwa vipi, nimewafuata kijijini. Siku moja bibi yangu alifariki, bibi yangu kafariki. Wakati huo nilikuwa naishi Arusha, nimeishi Arusha miaka 3. Nikaenda nyumbani, ndio bibi amefariki, nikafika nikawa naongea na mjomba wangu, nikamwambia tuhubiri leo hiki kichapi injili mzito kabisa.
Mzee mwenye miaka 60.
Sasa mimi nasubiri mahubiri kwa Yesu, nikasikia wameita, leo tuko na mhubiri hapa, nataka tumkaribishe mhubiri. Mimi sinajua hubiri leo hapa. Nikashangaa wanataja jina langu. Oh, kumbe ni mimi. Sina ujumbe mwingine kwa kichwa changu, nimekuja kuwaua wachawi. Ujue niko maganga ya Mpaka wazee wengine kesho yake wakasema, mkitaka kitu msimuulize yule, ulizeni wale wengine. Lazima uelewe jinsi ya kuishi na watu wa kijijini. Mtu mzee wakikuitisha kijijini sukari, tuma mtoto dukani anunue sukari. Wacha kupea watu kijijini pesa, utaisha wewe. Na kufundisha kijijini sio mahali pa kuchezea. Mchawi wa kijijini ana nguvu kuliko mchawi anayeishi hapa. Unasikia mtu anakwambia ngoja niende Sumbawanga nirudi. Huko ni kwao kijijini. Akikuendea kijijini anakumaliza. Kwa mimi ndio umenifanya hivi, ngoja nifunge safari, naondoka kesho. Unanyamaza, uko kuzuri. Anakuambia vipi? Maana uelewani. Ndio maana leo ukipata kazi, unasikia? Mama, ukipata kazi leo uko na kazi nzuri, wacha kupigia watu simu. Halo, unajua nimepata kazi, ninalipwa mshahara mzuri, kesho ukienda imeisha. Vitu zingine picha, usiambie watu. Mtoto wako amepita mtihani shuleni, usiambie watu, wacha kutangazia watu kijijini, watakumaliza. Mimi kuna mtu ataniuliza, hata mamangu nimeshamfunza. Akienda akiulizwa, kijana wako anakuwa mtaa gani? Anamwambia ako Nairobi. Na niko wapi? Mombasa. Sasa wakijaribu hawafiki, mahali anga yangu iko hawawezi fika. Wakituma vitu zao watatuma wapi? Nairobi, niko Mombasa. Kuna watu hata wakikupigia simu mchungaji, usiwaambie uko wapi. Wakikuuliza sasa kanisa iko wapi? Mwambie iko Kitunda. Wewe mtu wako Kigoma anakuuliza hii kanisa iko wapi? Afanyie nini? Kuwa na akili kama nyoka. Si kila kitu naambia watu wa kijijini, watakumaliza, watakuua. Umesikia? Sasa hivi nimeolewa, nimepata mwanaume mzuri. Unasikia tena mwingine, nimepata mwanaume sasa hivi niko sawa. Siku moja nilipeleka msichana kwetu nyumbani, kabla sijajua. Nikamzungusha kwa kila kona. Sasa hivi nimepata msichana mzuri, sasa hivi nimepata msichana mzuri, kila mahali na tulimaliza naye tukarudi. Akasema huko kwenu siendi tena, kuna milima. Iliishia. Oh, nikasema ngoja nitawanyorosha hawanijui. Nilipopata mke wangu huyu, sikuambia mtu yoyote, mama yangu peke yake alikuja kuona harusi ilishafanyika. Kwa nini nilinyimwa harusi? Mama naye anawaambia nendeni mumuulize yeye mwenyewe. Atakuja kwangu. Hawezi. Hata tukikutana kwa njia, habari yako nzuri, nimepita. Mimi sikujui. Wewe ni mtoto sio nani wangu. Wewe ni mtoto. Unakumbuka ule wakati nilikuwa nalala nje? Kwani huku unajua kama mimi ni mtoto wa dada yako? Yaani iko simple tu hivyo. Simple. Yaani hatubishani. Maana wakikuona unainuka ndipo wanapoanza kukutambua. Serious. Mke wangu akiwa anahubiri, jamaa mmoja akachukua video akadownload, tena ni pastor kijijini, akadownload mke wangu akihubiri, akampelekea mama yake mzazi. Wakiwa kwa mazishi wanaangalia video alafu wanacheka. Mama yangu naye anaishi kama mwanaume, akauliza, mnaniangalia mimi mnacheka nini? Mmoja akasema hakuna, au mtaniambia nini? Ndipo akasema ndio video ndio ule mama, hiyo video imetoka wapi? Lakini mama hakuniambia. Baada ya wiki moja mke wangu anakuwa mdhaifu, ni mgonjwa. Nikampigia mama kumwambia mke wangu sijui ni nini kimeanza. Akaniambia kuna video iko huku kijijini inapita huku. Oh, ndio hiyo. Hebu tumfanyie ibada huyo mtu aliyefanya hivi. Na nilimfanyia ibada. Nakwambia vitu viko. Hiyo haijui mchungaji, inajua mtoto wa fulani.
Nilisikia vizuri. Leo nataka nikutoe kijijini. Kijiji cha kwenu magari ni mangapi? Wengine kile kijiji, kuingia kijijini kwenu gari ni moja. Yaani kisha kupita hakuna safari. Gari ile ikipita hivi hakuna ingine. Kijiji kingine hakuna nyumba nzuri. Hiyo ni ya kweli, hiyo kijiji. Ukijengwa nyumba nzuri, watu wote wanaenda kuiangalia. Ndio hiyo nyumba nzuri. Kijijini kwenu wangapi wamefika darasa la saba? Wangapi? Hata kuangalia. Wangapi wameenda mpaka chuo kikuu kijijini kwenu? Wangapi? Mpaka chuo. Ndio unapata kuna kijiji mtu akifika chuo anachanganyikiwa, anakuwa wazimu. Kijijini kwenu familia ngapi ziko na walevi? Kijijini kwenu wangapi wako na biashara? Mko na wahubiri wangapi huko kwenu kijijini? Alafu mwangalie pia mko na waganga wangapi kijijini, wachawi wangapi? Nazungumza mtu hapa. Unajua nakupeleka kidogo alafu nimalize nikuombee. Roho ya kijijini. Kuna jamaa mmoja alijenga nyumba nzuri sana, sehemu inaitwa Voi, huku ndani kijijini. Nyumba nzuri, tiles kitu kizuri. Alafu akaenda kuchukua mchungaji wakuje kuiweka wakfu.
Eh,
Wanakuja na gari, wanakuja kuweka wakfu. Wakafika sehemu ndio anataka waingie nyumbani, wakakutana na gari hizi wanaziita za trela. Huku mnaziita gari ni trela hata huku. Hiyo wakakutana naye ikawagonga. Kilichoingia kwa hiyo nyumba ni maiti za baba, mama na watoto wawili. Maana hapo hakujengwi nyumba nzuri. Nilipoenda hapo nikapata nyumba zote ziko hapo nzuri, kuna makaburi nje. Nikauliza kwa nini, wakasema hapa hakujengwi nyumba nzuri. Na kila kijiji kinakuwa na mtu mmoja na familia moja ndio huwa inasoma. Kwenu ni kina nani? Yaani mpaka wakinunua TV nyote mnaenda kuangalia TV. Hata mnajua kuna familia moja tu ndio ya kufanikiwa. Ama nasema kwamba mchungaji, yaani kamoja tu familia mkifanikiwa mmefanikiwa. Nikiwa mdogo, kuna mama mmoja familia yao ilikuwa inaonekana ina pesa. Mpaka tukiwa tukikosa chakula tunaenda huko twende angalau tuwabebee nyasi nipate chai cha asubuhi. Alafu anakuuliza mjomba wako anaishi wapi? Anafanya kazi gani? Amekupea chakula sasa, anakuhoji. Akisha kuhoji, umeshamwambia siri, anarusha hiyo roho. Alikuwa kazini, kazi inaisha. Siku niliyojua nilisema naanza na huyu.
au nikae hapo.
Nilikuwa nikikutana mtu kwa njia, anapitia kule, alikuwa anakuja na hii njia, akapitia na huko.
Kukaa unakaa kabisa, hata kukaa unakaa.
Kuna kiwango unaenda kufika, sikiliza.
Ah, nakaa kwenye engo.
Ukishatolewa kijijini, alafu pako upako, ukirudi kijijini, wewe sio kipofu. Leo nakufungua macho. Unacheza na wewe kijijini. Yesu hakufanya muujiza wowote kijijini, lakini alienda akafanya nje. Akasema hivi, fanya vile tunasikia ukifanya, fanya hapa, nataka tuone. Lakini hakufanya tena. Akiondoka, wakati anaondoka, wakaamua kumtega Ili wammalize, lakini Biblia inasema akapita katikati yao. Unatoka kijijini na unapita katikati yao. Na tabiri leo roho ya kijijini ya kwamba kwako huwezi jenga na mkijenga mtakufa, hiyo roho inavunjika sahii kwa jina la Yesu. Roho ya kijijini ya kwamba watu hawezi olewa, watu hawezi oa, leo tunaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya kijijini ya kwamba huwezi hubiri Injili, leo tunaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya kijijini ya kwamba huwezi endelea, leo tunaipiga kwa jina la Yesu. Kila roho ya kijiji cha kwenu mahali umezaliwa, ya kwamba watu wanakufa wakiwa na miaka kidogo, leo tunaipiga. Roho ya watu kujinyonga, leo tunapiga. Watu kunywa sumu, leo tunapiga. Nasema leo tunapiga kila roho ya kijijini, inapigwa, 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 inapigwa. Roho ya kijijini leo tunapiga hii roho ya kijijini ambayo inakamata watu, ambayo inatesa watu, watu wanataka kubarikiwa lakini wanazikosa baraka. Leo napiga roho ya kijijini, leo napiga roho ya kijijini, leo napiga roho ya kijijini. Kila mtu simama, nataka tupige roho ya kijijini. Kila mtu simama, nataka tuishambulie roho ya kijijini. Sema Bwana Yesu, weka mikono juu, acha mizaa. Wale wachawi wa kijijini wafanyeni mizaa. Sema Bwana Yesu, siku ya leo kila roho ya kijijini inayonitesa ikaniachie, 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 ikaniachie katika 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 siku zingine, katika sema roho ya babu yangu, sema kwa Mungu, roho ya babu yangu iliyonishikilia, iliyoshikilia maisha yangu, leo hii ikaniachie, ikaniachie. Dakika moja omba, taja kijiji cha kwenu, taja hicho kijiji, taja hicho kijiji, piga roho inayotawala kwa hicho kijiji, piga roho inayotawala kwa hicho kijiji, piga roho inayotawala kwa hicho kijiji. Sambaratisha. Watu wanakufa na ukimwi kwa hicho kijiji, watu wanakufa na presha, watu wanakufa na ugonjwa wa sukari. Leo tunapiga. Watu wanakufa na kansa, leo tunapiga. Watoto wanakuwa walevi, leo tunapiga, leo tunapiga. Wizi kijijini, leo tunapiga. Piga, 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 piga. Ongeza sauti, piga. Aliye na uchungu wa maisha yake ataomba, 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 ataomba. Piga, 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 piga katika. Sema Bwana Yesu, kila roho inayenizuia nisiendelee, naisambaratisha, naisambaratisha katika. Kaa chini dakika moja nikwambie maneno. Mzee mmoja kule kwetu Kenya ni Lerida. Nasema Lerida. Lerida ni wale wanaongoza kanisa kwa kanisa ya Kianglikana kama mchungaji na anahubiri. Yule mzee alikuwa mchawi wa kupindukia, Na anasimama kwa madhabahu siku kama kesho na nguvu. Wakristo wenzangu, Mungu awabariki. Bwana awe nanyi, na nyinyi mnamwambia nawe pia. Na mahubiri tu, lakini kumbe pale kanisani ako na wachawi wenzake 13. Siku moja nikakamata mjukuu wake, kapiga pawa, piga pawa, kapiga pawa, ndio nimefika kijijini, kafanya msako, kasikia kwa msichana mzee anaingia, mimi ndiyo niliyekukamata. Wewe naitwa mzee kama nani, najulikana mimi nimeenda. Sasa nikamhoji, hata Yesu alihoji tena, kauliza watu wangapi? Ni vizuri kuihoji kujua siri walio nayo. Kaanza kumwongelesha, nikamwongelesha, akasema mimi huwa naandika majina siku ya tarehe 31 mwezi wa 12, huwa tunaandika majina ya programu yetu, ratiba yetu ya mwaka mzima, wale tutaachisha kazi, wale tutaua, wale tutaharibu ndoa zao. Hiyo ndio kazi yetu. Akasema nilikuwa na kijana wangu aliyesoma chuo cha Makerere Uganda. Aliporudi nilimtumia roho ya pombe. Uchawi haubembelezi bwana. Mwanaye wa kwanza, mtoto wa kwanza ni lango na wa mwisho ni lango. Ndio maana wazazi mkiwa mnaomba, hata mimi huombea mtoto wa kwanza na wa mwisho, ndio kuja wa pili, wa tatu na wa nne. Wa kwanza na wa mwisho ni lango, kifungua na kifunga. Ndio maana unaona mtoto wa kwanza akitoka vibaya, hiyo familia imeharibika. Na ndio maana unaonaga sana watoto wa kwanza ndio wanafariki sana, wanaondoka, wanachukuliwa. Na ndio maana hata mtu alisema ya kwanza ni yangu. Sasa wewe ujuaje? Hata kuna watu hapa hawajaweka watoto wao nini wa kwanza. Sikiliza nikwambie kitu sasa. Akasema mtoto wangu wa kwanza nilimtumia pombe na tukapanda mlimani watu watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja, tukashikana mikono, tukasema huyu mtoto hapo ameenda, tumeitisha mvua. Lakini nyinyi Watanzania wachawi mtujui. Hata kama nikija Tanzania najua nimekuja hivi hivi, nikirudi naambiwa eti nimekuja kuchukua uchawi Tanzania. Sasa hapa nimekuja kuchukua uchawi, nani amenipa uchawi? Yaani nimekuja kuhubiri Injili, lakini nikirudi kwa watu naambia huyu alienda Tanzania, lazima alienda kuchukua uchawi. Sasa sikiliza nikwambie, nakuonyesha. Wakaitisha mvua. Nataka kuwe serious wakati unaomba, usifanye mchezo. Nikikwambia unaweza ito na mzee anakuita. Akamtuma kijana kule na wakaitisha mvua. Ikanyesha hapo peke yake. Unashangaa mvua inanyesha Kinyamwezi na mwingine nyesha kwa sababu ya mtu fulani anasafiri. Ameshalewa pombe, akanyeshewa na mvua nzito, ndipo akaanguka akapoteza ufahamu. Kutoka pale akafariki. Mtoto wake. Ujiulize akifanyia mtoto wake, je, wa jirani? Tena msomi aliyesoma chuo cha Makerere, amehitimu, amerudi, akafa. Akasema watu wakifa, sisi huwa tuko hapa, mnachimba kaburi na wao wanachimba, wako hapo wachawi. Kabla mzike, maana wako hapo, huwa wanarusha majini yao hapo ndani na nyinyi mnakuja mnazika. Mkishazika, watu wa mjini mumesharudi, wanakuja mkiwa mmelala. Sasa unajua saa zile mmelala, mmelala kabisa, wanasimama juu ya kaburi. Wakisimama juu ya kaburi, sanduku halitoki, lakini si wao ndio walimaliza yule, anatoka.
Kile walisema wanafanya, wanakata vichwa, na ndipo wanatumia ni nguvu yao kuroga. Na akasema hivyo ndivyo alivyomfanyia kijana wake wa kwanza. Twende hatua ya pili. Mke wake akawa yeye anaomba sana usiku. Siku moja kama wewe, wache hiyo tabia yako ya kuomba. Hakusikia mara ya kwanza, kakata. Hizo makelele zako sizitaki kwa nyumba yangu hapa. Hakusikia. Mara ya tatu akamwambia nitakuonyesha. Akaonyesha, akamuua, akaua mke wake. Huyo ni kiongozi wa kanisa. Wakristo wenzetu, tumekusanyika hapa kumwabudu Mungu aliye hai. Achana na wale walokole wanapiga makelele, na nyinyi mnaamini huyo ndio mwenye haki. Hata tukutana naye unamsalimia, shikamoo baba, hata nakubariki, barikiwe. Hivi binti yangu, wewe ndio nani? Unamwambia mimi kazi yangu nimekuja kufungua macho, kwani nina lingine? Akafanya nini? Naye akazikwa. Alipomaliza wanakuja wanamchukua, wanakata kichwa. Tulipoomba tunakuja kwamba nikamuuliza, na huyu binti mdogo yuko hapa, umemfanyia? Akasema huyu ni mtoto wa yule kijana wangu niliyeua, na huyu nimeshamchukua na nimeshampa mume, na amechumbiwa mara tatu, watu wamelipa mahari, lakini mimi huwa nawafukuza kiuchawi wakishamaliza kulipa mahari, maana nishamwozesha baharini. Ndio naona msichana mrembo lakini haolewi. Yaani msichana mrembo yule mrembo yule, yani aliumbwa Mungu akiwa hajachoka. Jumatatu asubuhi mapema mapema. Hebu unashinda sasa, mbona shida? Kaumbika. Lakini haolewi. Unaelewa? Umeelewa? Ana kasoro gani dada? Wanakuja kabisa, watu wanalipa mahari, wanaondoka. Wakiondoka ndio wameenda kimoja, ndio ameenda hivyo, hawatarudi tena. Ukiambiwa piga roho ya kijijini, piga hiyo. Nikamuuliza, na mimi nikiamua nimuoe, hauwezi bwana, hauwezi. Huyu baba, huyu wa kwangu nimeshamuozesha, hakuna mtu atakayemuoa. Mimi nakasirika sana na wachawi. Mimi yani mimi ule mhubiri napendaga sana kuua wachawi. Kama mnapenda wale wahubiri wazuri wazuri, ombea adui yako haishi siku nyingi. Mimi nitakupea basi kama 20 hivi za kumuua mchawi. Yaani hiyo ndio huduma yangu nikianza hata watu wanajuanga tu. Kuna pasta moja hapo na TV kubwa sana Nairobi, anaitwa Kasuku Ronald. Nikaenda kuhubiri, eti ananiambia sijui nani anamtishia huko. Kwa estate, kwa watu wa pesa. Naweka vyombo amehubiri sasa anahubiri anaogopa sana. Eti ananipa microphone anamaliza kuhubiri nisalimie. Mimi sijui kusalimia kwa mkutano mwingine. Nimekuja alitaka mpaka kimbie yule. Akaenda natafuta TV, natafuta ule ujumbe nilikuwa naongea au kusalimia tu watu na nimekuja. Amekata. Maana wanaogopa mchawi. Hii inatoaga mtu fulani apige hiyo, na mimi nimekuja kuipiga. Mchawi yoyote aliyeandika jina lako, aliyechukua nywele yako, aliyechukua nguo yako ya ndani, hata kama ni kijijini, leo natuma moto. Unajua Biblia inasemaje?
Usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa nini mwanamke mchawi? Katika uchawi mwanamke ndiye ako juu, maana mwanamke anaweza akashawishi wanaume. Nimekuja nitangaze leo, mchawi yoyote wa kijijini leo tunaweka chini. Tena Biblia inasema mwanaume ama mwanamke mchawi apigwe mawe hata afe. Tena maandiko anasema ya kwamba kwa jinsi hii nilituma kwenu mitume na manabii ili wawaue baadhi yao na kuwafukuza waondoke kwa hicho kijiji, waondoke kwa hicho kijiji, wanaoharibu maisha yetu, waondoke kwa hicho kijiji, wanaoharibu huduma, waondoke kwa hicho kijiji. Nasema waondolewe, waondolewe, wasiopenda maendeleo waondolewe. Ukasikia simu imepigwa, utaambiwa ameshakufa. Sikiliza, mimi nikikwambia nimekwambia. Hata nikichelewa chelewa hapa mpaka nifike Monday, Jumatatu, Jumanne, utaniletea habari amekufa. Kigoma Kasulu,
Tulihoko tuliwawe tuliho.
mchawi mmoja alikuwa anatusi askofu. Nikamwambia askofu usimjibu, achana tamu ya mwisho. Siku ya mwisho nikatuma faya, nyumba yake ikachomeka nikiwa kwa madhabahu. Nikakwambia mchawi yoyote anayekuroga leo kitaumana, mahali umeweka uchawi tunaingia. Hebu sikia, unajua uchawi si vile zile machupa watu wanachimba wakitoa. Ndio maana mimi sichimbangi, na hiyo nakwambia ukweli. Ukiniambia kuna uchawi kwa nyumba yako, mimi sichimbi. Uchawi ni nini? Majini ni nini? Majini ni nini? Fallen angel. Malaika na macho ya kawaida. Unaweza ona majini na macho ya kawaida. Achana na majini. Mtumishi wa Mungu kisha kanyaga nyumba ya watu wenye majini, utume faya hiyo imeenda. Sasa umechimba, unachimba, unabomoa nyumba ya bei ghali, ghorofa unaangusha. Unaangusha ghorofa. Na majini bado zitawanyonya. Mimi sitaki hiyo, nikishafika kwenye hiyo anga, majini ninazikamata. Kuna majini za pombe. Mnajua hizo kama hiyo vijana alitumia. Inaitwa jini johari. Jini johari ni la pombe, bangi, pombe, bangi na vita. Sawa. Ukishatumiwa hiyo ni pombe tu. Sasa lazima ujue, na kuna aina 67 za mapepo na majini. Siku ingine Mungu akinipa neema nitakuja nifundishe aina za majini na aina za malaika. Ndio ujue kuna aina za majini na kuna aina za malaika. Kuna malaika akifika hapa habembelezi, ataua. Malaika aliyekuwa wakati gani? Wakati wa wana wa Israeli wanaondoka, hakuwa na kubembeleza. Huyu amepita abembelezi, anaua. Na kuna jini kazi yake, kuna jini kazi yake naye anakujaga anaangalia umeokoka kiasi gani. Hapa kwa hii kanisa si kila mtu ako na majini na si kila mtu anaweza rogwa, lakini kuna mwenye atarogwa. Wanakuja wanakuangalia una kinga, wanaenda wanacheza, huyu hana kinga, acha nimnyoroshe. Sasa wanatuma hawa wachawi wa kijijini waende wamwangalie yule ni nini kinamfanya akuwe na kiburi, alafu napiga. Sasa ili usaidike, usipigwe na roho ya kijijini wakati kama huu, shikana na huyu baba. Kile huwa kinasaidia watu. Wakati utaona wengine wanatangatanga, wewe bakia na huyu baba.
Huyu baba ndiye ako hapa kwa madhabahu. Akiwa hapa kwa madhabahu hawawezi wakampiga. Kuna dada mmoja alikuja kwangu akiwa na uvimbe, alikuwa ameishi miaka 10 bila mtoto. Tukamwombea akapata mtoto. Siku moja napiga pawa, ile jini likasema kwamba ninyi ni wabaya sana. Huyo mke wako ni mbaya sana. Huyo mke wako kila wakati nikija ananipiga na naumia, naumia, narudi nyumbani naumia, hata vitu zangu ameharibu. Kwa nini? Mke wangu ndio pasta wa madhabahu. Anakuwa kila wakati ako hapo, na kamata, na tuma fire, na kamata. Sasa huyo hapo unamwona akituma fire amekuwekea ulinzi. Wakituma kutoka kijijini wameshafika, wakikuja hawakuoni wewe, wanakutana na pasta. Wakifika kwa nyumba yako hawatakuona wewe, kutoka nje watamwona huyu mchungaji. Kama haujajua, leo ndio nakufundisha, na nilifundisha kule makao makuu. Hauwezi tembea na upako wako. Hata mimi sitembei na upako wangu, sina huo wa kwangu, natembea na watoto wangu. Mimi natembea na upako wa mchungaji wangu, askofu wangu ndio natembea na upako wake. Sasa hii kile kinahitajika ni ujue huyu ndiye atakusaidia vita. Nimerudia tena, huyu ukimpuuza, kesho tutasikia umeshafariki. Kabla sijakuja, nataka nimalize na ushuhuda wa mwisho. Kabla sijakuja hapa, yuko dada ambaye nilimkamata kwa kanisa, pepo ikaanza kusema, ikasema hivi. Yule dada nilisema walichukua mate yake, unakumbuka mate yake? Kumbe ile mate, yule mchawi wa pale mahali amekodisha nyumba ameungana na mchawi baba yake mzazi. Yule mzee akaongea akasema hivi, mimi huja kwa biashara yake, akishauza mimi huchukua pesa zake na rudi nyumbani, maana walisema hata hainipea pesa, maana mimi ni mchawi. Sasa yeye huenda anachukua kwa biashara, unauza hauzioni, amechukua ameenda. Sasa nitakuwa nazichukua milele. Kwa hivyo anatoka kijijini anazichukua, wewe fanya kazi utaziona. Na huyo ni mzazi na ni mchawi na anajulikana ni mchawi. Wakati naomba akasema hivi, huyu mtoto nitamtoa kwa hii kanisa, maana hii kanisa hii ndio inanifanya nashindwa kufika wakati mwingine kuangalia, lakini nitamtoa. Hiyo inamaanisha kuna neema iko kwa huyu mzee unamwona hapa, ambaye inaweza sababisha wakija kwako wanakuja wakisema yule ni fulani, ukifika wanakutana na jina linaitwa Pastor Elisha. Hawakuoni wewe, wanamuona huyu, wakishamuona huyu wanaondoka. Nimetangaza leo kwa jina la Yesu, mchawi yoyote anayekufuatilia leo hii hatakuona, hatakuona, hatakuona. Malaika wanaotembea na mchungaji wako watatembea na wewe, watatembea na wewe, wanaomlinda mchungaji watakulinda, wanaomlinda mchungaji nasema watakulinda, nasema watakulinda, nasema watakulinda. Kuanzia leo, mchawi ambaye anakufuatilia hatakufuatilia tena, anayefuatilia watoto wako akutoka kijijini hatawafuatilia tena, anayefuatilia wazazi wako hatawafuatilia tena. Ninatangaza leo, hatawafuatilia tena, hatawafuatilia tena. Narudia tena, hatawafuatilia tena. Huyu baba akikwambia umebarikiwa, utabarikiwa. Huyu baba akikwambia umebarikiwa, narudia tena umebarikiwa, narudia tena umebarikiwa, Kila mchawi aliyeinua sauti kinyume na wewe leo kuwa mfanyikazi wa ndani, wewe utakuwa na makampuni. Kama ni wewe, weka mikono juu, sema napokea, sema napokea hii neema naiachilia kwako, haya mafuta naachilia kwako, naachilia kwako leo, naachilia kwako leo, naachilia kwako leo. Utapeleka magari ambayo hukufikiria. Nasema kwa jina la Yesu, wewe ndio utafunga harusi ya kwanza katika hiyo boma, wewe ndio utalipiwa mahari. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Utajenga nyumba kubwa kijijini, watu watakushangaa, maana Mungu anakubariki. Nasema utajenga nyumba kubwa kijijini, watoto wako watasoma, watapita Tanzania, wataenda nje za nchi. Nasema umebarikiwa, umebarikiwa, utabarikiwa, utafanikiwa, utainuka, utapanuliwa mipaka. Narudia tena, mipaka yako inaenda kupanuka. Naachilia roho inayopita viwango vya wazazi wako, naachilia roho. Nasema mama walisema mtakufa, natangaza mtaishi, natangaza mtaishi. Vile watoto wako watasoma, hata wewe utajua. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Hata kama wazazi wako ni mganga wa mchawi, leo natangaza wewe hauko hapo, wewe hauko hapo, wewe hauko hapo. Pokea upako, pokea upako. Watauliza ni nani? Watauliza ni nani huyo? Watasema ni nani huyo? Lakini kumbe ni wewe. Bwana anakuchagua, Bwana anakuchagua, Bwana anakuchagua, Bwana anakuchagua katika hiyo familia. Bwana anakuchagua, Bwana akanichagua mimi mtoto wa kwanza ambaye baba alikufa, hata wewe Bwana anaenda kukuchagua leo. Natabiri atakuchagua, akuchague. Neema hiyo iko juu yako. Nasema kwenye familia yetu, Mungu akuinue mama, pokea mafuta kwa jina la Yesu. Hakuna mateso, Baba akuchague. Naona mtu anachaguliwa, pokea kibali pasta. Kesho ukiingia kwa ibada, neema kubwa iwe juu yako. Upako ninaotembelea na uachilia juu yako, upako ninaotembelea na uachilia kwa anga yako. Pokea kwa jina la Yesu. Neema hii inaenda na watu. Pokea kibali, mipaka yako ipanuke, nasema ipanuke. Pokea kibali mahali mama yako hakufika wala baba yako hakufika, nenda ukapite, nenda ukapite. Hilo nimeongea litatimia. Nasema utapita. Bwana amekuchagua, nasema utapita. Bwana amekuchagua. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea neema na kukulisha malango yako yatakuwa wazi, malango ya kimataifa yatakuwa wazi. Pokea neema kwa jina la Yesu. Roho ya kung'ang'ana ninaizima kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kuvuka mipaka. I release it now. I release it now. Natangaza leo hautazuiliwa. Pokea kibali cha kufanya biashara kwenye hii familia ambayo inapitia vita. Ninaachilia mafuta juu yako. Mara ya kwanza pokea, mara ya pili pokea, na mara ya tatu neema ya Bwana iko juu yako mama. Receive now. Kila pepo amekupandia leo ninaing'oa, ninaachilia mafuta mapya. Mahali mama yako na baba yako hakuweza kufika, na tabiri na kutangaza utapita kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali.
Kibali, mbingu ifunguke mbele yako, kibali cha Bwana. Roho ya mateso ninaifuta kwa anga yako kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana, anga yako ibadilike. Mahali wazazi wako hawangeweza kufika, na tabiri unapita. Pokea neema ya huduma, pokea neema ya pesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kibali mahali ulikuwa unazuiliwa, ninatabiri hautazuiliwa tena. Pokea kwa jina la Yesu. Huu mkono nilioshika utashika watu wengi, utaenda mbali na kumulisha malango yako ya biashara, na kumulisha malango mara ya pili, na kufungulisha malango mara ya tatu, na kufungulisha malango yako in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Mzee, nafungulisha malango, matayarisho uliyo nayo, Mungu afungue mlango, hautang'ang'ana. Roho ya kung'ang'ana naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Leo naachilia kibali, leo naachilia kibali. Yes, hizi stakabadhi za shule natangaza utaingia shuleni, natangaza unaenda hiyo shule, natangaza certificate zinatangazwa, naachilia power, nichukulieni hizi haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lete, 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 kwa jina la Yesu. Ninaziinua juu, na yeyote anatafuta kazi apate kazi, ila roho ya kijijini inakuachia. Yeyote anatafuta kazi na kutuma upate kazi, kuanzia Jumatatu watu waingie kazini, walio kazini waongezewe mishahara. Ninatabiri, ninatabiri watu waongezewe mishahara. Roho ya kijijini haitakuzuia. Nasema mishahara, watu wanaongezewa, watu wanaongezewa, watu wanapata kazi, walio kwenye biashara wanapata wateja. In the name of Jesus, in the name of Jesus, ninatangaza leo huyu mtoto abarikiwe. Roho ya kijijini naipiga katika jina la Yesu, naipiga katika jina la Yesu, naipiga katika jina la Yesu. Ishindwe roho ya kijijini inayopigana na wewe, iliyopigana na baba yako pamoja na mama yako, naisambaratisha katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba utapita, utavuka mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kutabiria kibali msichana, neema msichana, pingu ifunguke, pingu ifunguke, pingu ifunguke, vizuizi vivunjike kwa jina la Yesu. Rapo shakataya reketelebegediha. Natangaza neema, natangaza kibali, natangaza kibali, natangaza mbingu iwe wazi mbele yako, iwe wazi. Naifungulisha mara ya kwanza, naifungulisha mara ya pili, mtoto kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, repaparadada leketelebegediha. Sio kwa upako aina kama hii, sio kwa neema aina kama hii. Endelea kuomba, weka mikono juu kwa jina la Yesu. Mtoto huyo nyota yake itang'aa, hautazuiliwa, hautazuiliwa kimaisha, utazuiliwa kimasomo, utazuiliwa. Na fungua akili yako, nyota yako ikang'ae in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu, weka mikono juu kabisa, weka mikono juu kabisa. Leo tunatangaza mipaka uliowekewa leo inavunjika, mipaka uliowekewa ya wachawi na waganga wa vijijini leo inavunjika. Wako walioambiwa mtarudi mkiwa maiti, ninatabiri wewe utarudi ukiwa maiti, hautarudi ukiwa maiti, hautarudi ukiwa maiti, hautarudi ukiwa maiti. Nabariki mtoto huyu kwa jina la Yesu, nyota yake ikang'ae in Jesus name. Weka mikono juu, tunatangaza hautakufa Jesus, Jesus, Jesus. Weka mikono juu, omba. Weka mikono juu, omba. Weka mikono juu, omba. Weka mikono juu, omba. Kila roho, kila mbegu waliopandia hiyo boma, leo tunapiga kila roho waliopandia hiyo nyumba, wakasema mwezi vuka mipaka, leo tunavunja mipaka, leo tunavunja mipaka. Walisema mwezi olewa na mnaolewa bila kulipiwa mahari. Tunavunja mipaka leo, tunavunja mipaka leo, hiyo inavunjika. Waliosema hawezi pata pesa ya maana, leo tunavunja mipaka. Fire, fire! Hawachawi wa vijijini natumia fire, hawachawi wa vijijini natumia fire, hawachawi wa vijijini natumia fire, hawachawi wa vijijini natumia fire. Waachilie pesa yako, waachilie kazi yako, waachilie ndoa yako, waachilie watoto wako, waachilie huduma yako, popote wanapotaja jina lako leo, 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 natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire. Naona watu wanaachiliwa, naona watu wanaachiliwa, naona watu wanaachiliwa, naona watu wanaachiliwa, watu wanatolewa kijijini, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, naona watu wanaachiliwa, ndio hawa wanaachiliwa, wanatolewa kijijini, wanatolewa kijijini, wameenda kazi kwa majini, wanatolewa kijijini. Weka mikono juu, watu wako wamefungiwa kijijini, leo wanatolewa, leo wanatolewa, leo wanatolewa, leo wanatolewa, leo wanatolewa, leo wanatolewa. Huyo babu yako anakuachia, huyo babu yako anakuachia, huyo babu yako anakuachia, huyo babu yako anakuachia, huyo bibi aliyekuzaa anakuachia. Wewe bibi, siku ya mara moja, siku ya mara moja, siku ya mara moja, siku ya mara moja, huyo babu, huyo bibi hata amekufa, lakini anakufuatilia leo, anakuachia leo. Msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, msako wa Roho Mtakatifu, fire, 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 fire. Tunaingia Tabora, tunapiga, tunaingia Tabora, tunalipua, tunaenda Kigoma, tunapiga, tunaenda Dodoma, tunaingia Morogoro, tunaenda Kahama, tunaenda Arusha, tunaenda Moshi. Ndio hapa tunapita kila kijiji, kila kijiji, kila kijiji, wanapokuita, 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 msako ndio, msako ndio, msako ndio. Weka mikono juu, funga macho yako, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, wanatolewa, walioambiwa wataolewa, wakaambiwa wataishi kwa ndoa, moto ndio yao, moto ndio yao. Hawa wazee waliosema, hawa wazee waliotamka, hawa wazee waliosema tutaona atarudi, mimi nasema leo wanakamatwa. Hawa waliosema hautafanikiwa, moto ndio yao, moto ndio yao, moto ndio yao, moto ndio yao, moto ndio yao. Watu wanatolewa, watu wanatolewa kwenye roho za mauti, watu wanatolewa kwenye roho za kukataliwa, watu wanatolewa kwenye roho za mahangaiko. Toka, toka, na kuita, toka ulipofungiwa hicho kijiji, toka ulipofungiwa, toka, toka mara moja, toka, toka, toka. Kuna watu saba wanatoka sasa. Malaika wa Bwana kamata hao wa kwanza, kamata hao wa kwanza anakamatwa, wa kwanza anakamatwa, ndio huyo amekamatwa, wa kwanza amekamatwa, anafunguliwa. Wa pili namuona pia Hiyo ni fire, hiyo ni fire. Toka, toka, toka. Maroho imekufungia kwenye miti, kwenye pango, toka, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja. Walipofunga kwa kushika nguo yako, toka, toka, toka. Walichukua nguo yako wakufunge, leo natuma fire, leo natuma fire. Waliochukua nguo ya ndani ya kanga, leo ni fire, wanakuachia. Waliochukua pesa yako, leo ni fire, wanakuachia. Hiyo ng'ombe inaongezeka mara saba. Wanapepo na nguvu ya Bwana, wanapepo wakitoka, wanapepo wakitoka, Rihanna anatoka, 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 wanatolewa na nyumba zao na watoto wao na waume zao, wanatolewa. Inua mikono yako juu sasa. Kinywa chako ni muhimu wakati kama huu. Shalabagadusekete. Si mchezo hii. Kuna watu baada ya ibada hii utapokea simu ya muujiza. Kile tunakipiga kinapigika mahali tupo, utashangaa sana. Kuna mtu alizoea kukupigia simu hata kupigia tena. Kuna mtu alizoea kukusalimia kila wakati ataacha. Wewe usijali, hata usiulize, hata usimtafute. Nasema usimtafute. Mchawi wako lazima afe. Nimesema ni lazima, wapende wasipende. Nimesema mchawi wako lazima afe. Sasa kama ni shangazi yako ujipange. Nakwambia leo, kama ni shangazi yako ujipange. Mbaya wako anaenda kujulikana na vipasua. Sema kwa nguvu, na vipasua. Sema tena, na vipasua. Inua mikono juu. Sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Kuanzia leo maisha yangu yamebadilika. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. Wangapi wanapenda ibada?
Amina.
Kesho nataka uniletee jirani yako. Kesho utaombea wagonjwa.